Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Naona hapa bwana wameweza kuzungumza kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mahusiano yake. Tanasha Donna Oketch bwana, Team Zari the Boss Lady wanaamini ni mwanamke fulani hivi ambaye kiukweli ana kwenye swala zima la mapenzi, yani waga si mtu wa kukurupuka. Waga si mtu wa kukurupuka. Sasa kitu ambacho wamekisema ni kwamba huyu binti wamemposti Tanasha Donna Oketch. By the way, huu ni ujumbe ambao Team Zari Boss Lady hapo wameweza kurepost kutoka kwa huyu anajiita Mkamburi. Mkamburi yeye anasema kwamba huyu binti yuko very very strategic linapokuja swala la kuchagua aina ya wanaume wa kudeti naye. Anasema she dates with targets. Alishajulikana Tanzania na East Africa because of Diamond Platnumz and now, na sasa hivi anasema she want West Africa, kwamba anataka kujulikana West Africa huko Nigeria. Hasa kwamba West Africa waweze kujua kwamba yeye ni nani. Sasa I'm not sure if Omah Lay, sidhani kama Omah Lay, sina uhakika kama Omah Lay will give her the kiki, kwamba sidhani kama Omah Lay atampatia huyu mrembo kiki ya kuweza kujulikana West Africa na Nigeria huko akamjua Tanasha Donna ni nani. Hasa kwamba she needs, kwamba sidhani kama Omah Lay atampa kiki kama ambavyo Diamond Platnumz the way ambavyo alikuwa anampatia Tanasha Donna Oketch, kwa sababu wa Nigeria hawatoi kiki za bure. Alafu akacheka kweli kweli kwamba wa Nigeria siku zote hawatoi kiki za bure, hawatoi kiki za bure. Anaenda kwa kusema kwamba wa Nigeria ni watu wa maajabu sana, wa Nigeria ni watu wa maajabu sana. Omah Lay atataka kuchukua pointi nyingi sana aweze kujulikana East Africa kupitia Tanasha Donna Oketch dhani kuliko Tanasha Donna Oketch ambavyo atachukua points za kujulikana huko West Africa kupitia Omah Lay. Huko West Africa watu hawajali kabisa kuhusu Omah Lay kudeti na Tanasha Donna Oketch. So she must work hard to be recognized in West African media and the blogs. Kwamba Tanasha Donna Oketch kupitia hilo kwamba watu wa West Africa hawajali kuhusu yeye kudeti na Omah Lay, basi Tanasha Donna Oketch inampasa afanye kazi kwa juhudi ili aweze kutambulika na media za West Africa pamoja na blogs. Alafu Team Zari wanasema this is point or pointless. So hata nikuuliza pia mwana 2gether Online, je, kutokana na huyu Mkamburi vipi bwana, ameongea point au pointless? Kwa sababu mi naweza nikasema huenda inaweza ikawa ni kweli, kwa sababu kipindi Tanasha Donna Oketch yupo kwa Diamond Platnumz, kuna maneno ya chini chini aliwezaga kutokea kwamba na Juma Lokole ndo aliyezungumza maneno, aliweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, ilifika mahali akawa anamwambia Diamond Platnumz kwamba popote atakapoenda sasa hivi kwenye show zake awe anaenda naye, na akifika akitaka kuperform na nini, anakuja kwanza kumtambulisha Tanasha Donna Oketch, this is my wife and I love her so much. So na yeye pia ni artisti, wacha wapatie ka show kidogo. So Tanasha ana perform pale hata wimbo moja then anashuka. Kwa sasa Diamond akasema wacha nikaongee na uongozi. Uongozi ukasema hapana, haiwezekani. Kina Sallam SK wakamwambia haiwezekani, wewe ni msanii, utasafirije na mwanamke wako? Ile ni show watu wamelipia, utampandishaje wife wako ndo aanze kuimba wakati watu wanataka uimbe wewe? Kwa maana yake sasa Tanasha Donna Oketch kupitia ile nikasema kwa kumbe huyu mdada alikuwa anataka kuwa star kupitia Diamond Platnumz kwamba atembee naye nini kwenye mashow tofauti tofauti kwa sababu kipindi hicho ndo Diamond Platnumz ana ile tour ya Marekani, so akasema kwamba na yeye pia au anaenda huko anafanyaje, anatambulishwa na nini na vitu kama vile. Akasema kweli Basi nikasema kupitia hiyo point, basi kama ni kweli Tanasha Donna Oketch alifikia hatua akaomba hivyo, basi huenda alikuwa anataka kutambulika kupitia Diamond Platnumz. Lakini pia Tanasha Donna Oketch tunaweza tukasema kwamba kiukweli mpaka amekuja kuachana na Diamond Platnumz, jina ambalo alikuja nalo si ambalo wameondoka nalo. Amekuja na ni Tanasha ambaye hajulikani na nini, alikuwa tu ni mtangazaji na muziki anafanya lakini si sana. Lakini baada tu ya kuingia kwa Diamond Platnumz watu, Tanasha Donna Oketch akawa ni mtu maarufu, watu wanamfahamu, Tanasha ni msanii, akaanza na kuimba na nini na vitu kama vile. Ndio maana sasa Diamond Platnumz kwenye ile interview anasema kwamba mimi nilikuchukua Huimbi. Nilikuchukua Huimbi. Ukifika kwangu ukanibadilikia ukaanza kuimba ni kitu ambacho sitakuelewa. Kwa maana yake unaweza kuona struggle zote za Tanasha Donna Oketch kwa kasi za usanii. Alikuwa anaimba awali lakini ile kustruggle alianza sana baada ya kuwa na Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa atakuwa anatembea na wanaume tofauti tofauti kisa fame. Da, wenye njaa na fame ni wengi sana jamani. Yaani ni vile tu mimi niko na njaa ya mafanikio, kuna mtu mahali ana njaa ya fame, tena kwa njia ya kutembea tembea na wanaume hovyo hovyo. Alafu mziki wenyewe sasa ulivyo mgumu. Na nyota ya mziki pia sina. Da, si hapana. Sijakwambia mpenzi. So huyu hapa anasema maana yake sasa kama ikiwa ni hivyo kwamba adate na Omah Lay aweze kujulikana West Africa, it means kwamba watakuja pia waachane na Omah Lay, atakuwa amejulikana West Africa, ataenda tena Marekani, atadate hata na mtu fulani tena. So huyu hapa anasema kwamba da, kwa hiyo kumbe kuna watu wana njaa na fame jamani, kwa kutembea na wanaume hovyo. Hapa akaja akasema kwamba point ya moto kabisa ni kama pasi. Sasa kwamba point kabisa ako kwa kutafuta fame I say. Anasema sio uongo kabisa, na West Africa hawawezi hata huko 254 amepoa kama maji ya mtungini. Anawika Tanzania tu. Yaani kwa waache kuwika jamani, awike huko. Okay? Lakini inawezekana au sio? Inawezekana. Bwana, weka comment yako hapo chini, na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.